Hello Mtanzania, karibu sana. Hii ni AfroMedia na hii hapa ni Afro Spotlight, sehemu ambapo tunapashana habari nyingi zaidi kuhusiana na yale masuala mazima ya kimichezo ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiachana na stori moja kubwa ambayo ilikuwa ikiwepo mitandaoni kuhusiana na msiba wa nyota yule wa Liverpool Diogo Jota, hivi sasa Tanzania pia imepata pigo pia la kumpoteza nyota wa timu ya Taifa Stars wa zamani ambaye ni baba mzazi wa Samatta. Katika stori ambazo zimetufikia ni kwamba kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ndugu wa familia ya mzee Samatta aliyekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiafya hivi karibuni, ni kwamba mzee amefariki dunia leo asubuhi akiwa kwake Mbagala, Dar es Salaam, na moja ya watu waliothibitisha taarifa yake ni pamoja na mwanae Mohamed Samatta. Mzee Samatta enzi za uhai wake alikuwa ni mshambuliaji nyota aliyewahi kutamba na klabu kadhaa na kuichezea timu ya taifa akivaa jezi namba 10, na alikuwa mtu mashuhuri katika jamii yake, akiheshimika kwa malezi bora aliyowapatia watoto wake, hasa Mbwana ambaye amekuwa nembo ya soka la Tanzania kutuwakilisha kimataifa. Marehemu pia katika malezi yake au malezi ya vijana wake ameonekana alikuwa akiwalea watoto wake katika maadili. Mpaka leo hii tunaona Samatta tayari kashatoka kimichezo sasa. Hivyo basi ni pengo kubwa kwa familia, kwa wanasoka wa Tanzania, lakini pia ndugu jamaa na marafiki kumpoteza moja ya wanafamilia wa soka ambaye alijitoa kindakindaki katika swala zima la sport, yani kuwa support wanaye kutoka kimichezo, lakini pia na yeye akisimama kama mpambanaji katika miaka ya nyuma na jezi yake namba 10 mgongoni. Na taarifa zinazoendelea mpaka hivi sasa ni kwamba tayari Bwana Samatta aishafika pale Mbagala jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mwendelezo mzima wa mazishi ya marehemu baba yake. Basi Watanzania tuendelee kuomboleza, tuendelee kutuma salamu za pole kwa familia ya Bwana Samatta, lakini pia wana michezo pia tusisahau kutuma salamu zetu za pole kwa familia ya Bwana Samatta. Tunabudi kusema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.